Utabiri wa nyota Jumapili tarehe 26 mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Tukiangazia nyota ya punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20. Kumbuka kutoa sadaka kwa wenye uhitaji katika siku yako ya leo. Kikanuni ya maumbile, leo ndio unaianza wiki yako, hivyo anza kwa sadaka ili kufungua nuru yako ya mafanikio, na kama una watoto nyumbani hakikisha unawafurahisha kwa vizawadi. Tukiangazia upande wa mapenzi, usikasirike wala kuweka kinyongo siku ya leo, utajiharibia mfumo mzima wa mahusiano na mapenzi. Tuangazie katika magonjwa. Magonjwa kama miguu, kama hauna sababu ya kutoka leo pumzika nyumbani, kwa sababu leo utasumbuliwa sana na miguu. Manukato ni Lilies of the Valley, rangi ya bahati ni njano, mafusho ni chumvi ya mawe. Tuiangazie nyota ya ng'ombe. Ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Utapitia migogoro mingi leo, kuwa makini sana na kauli zako. Leo ni siku yenye usumbufu mkubwa kwako, ila utapata msaada utakaouomba, lakini hautakusaidia hilo tatizo litajirudia tena kutokana na matumizi mabaya ya pesa. Tuangazie katika mapenzi. Hii ni siku nzuri kufanya mawasiliano na mpenzi wako, italeta furaha na kuchochea mapenzi. Magonjwa ya maumivu ya kichwa yatakusumbua. Manukato ni jasmine, rangi ya bahati ni dhahabu, mafusho ni kashkash. Tuangazie nyota ya mapacha. Ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Kuna matatizo makubwa yalitokea huko nyuma, suluhisho ni kuomba msamaha ili kuyaweka sawa matatizo yanayowakabili na mtu wako wa karibu ambaye mmekuwa mkiheshimiana sana kama ndugu yani. Tuangazie katika mapenzi. Zidisha utulivu wako, ukifanya hivyo utaleta amani kwenye mahusiano, pia usikwepe majukumu yako. Magonjwa ya tumbo yatakusumbua, kuwa makini kwenye chakula chako. Manukato ni sandalwood, rangi ya bahati ni maroon, mafusho ni ubani jawi. Tuangazie nyota ya kaa. Ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Siku ya leo usisafiri, utapata matatizo ya kuharibikiwa na kutokufika kwa wakati. Mambo yataingia uzito siku ya leo. Kumbuka kuwaombea ndugu zako waliotangulia mbele za haki. Tuangazie katika mapenzi. Nizamu yako itakuletea watu wenye msaada kwako, watakupenda na watakuthamini, na kupitia wao utayaona mafanikio. Magonjwa ya mbavu leo yatakusumbua, usifanye kazi nzito zitakazokuchosha. Manukato ni rozi, rangi ya bahati ni nyeupe, mafusho ni sandarusi. Tuangazie nyota ya Simba. Ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Utapokea mgeni ambaye anakuhusu, na hiyo ni ishara ya kupata msaada utakao kukwamua au una uwezo mkubwa wa kusafiri kwa kufuata kitu kitakachokubadilishia maisha yako. Tuangazie katika mapenzi. Jiepushe na hasira, kuwa mvumilivu na utumie busara kwenye changamoto zako za kimahusiano. Magonjwa ya maumivu ya viuno leo yatakusumbua. Manukato ni lavenda, rangi ya bahati ni nyekundu, mafusho ni ubani zuhura. Tuangazie nyota ya mashuke. Ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 mpaka Septemba 23. Tuangazie katika mapenzi. Chunga sana ahadi zako. Watu wengi wanasubiri sana maneno yako yatimie ili na wao waone furaha na faraja wanayoitegemea. Hivyo uyakumbuke uliyoyaahidi, kwa kuwa hiyo pia ni sehemu ya kufungukiwa kwako. Hivyo timiza uliyoyaahidi ili itimie furaha yako. Tuangazie magonjwa. Msongo wa mawazo utakupelekea kichwa kuuma sana leo. Manukato ni lilaki, rangi ya bahati leo ni nyeupe, mafusho ni miski. Tuangazie nyota ya mizani. Ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Tazama uliye naye karibu ni nani, kama anafaa kushirikiana naye. Kwa leo hautafanikisha jambo wewe peke yako. Kazi na mipango yako inahitaji usaidizi, mtumie rafiki yako ili kutimiza ya kwako. Tuangazie katika mapenzi. Ongeza uvumilivu kwa watu wanaokuzunguka, itakusaidia kujenga mahusiano mazuri. Magonjwa kama matatizo ya mishipa leo yatakusumbua. Manukato ni sandalwood, rangi ya bahati ni orange, mafusho ni ubani maka. Tuangazie nyota ya nge. Ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 22 mpaka Novemba 2.
Ubishi na ukaidi wako wa kutokutaka kumsikiliza mtu utakutia matatizoni. Unatakiwa utulie na ujiepushe na maugomvi na kelele zisizokuwa na chanzo. Usipokuwa makini na hali hii, siku ya leo mambo yako yatasuasua. Tuangazie kwenye mapenzi. Kwenye mahusiano yako, huyu aliyepanga kuonana na wewe leo hana heri kwako na anaweza kukutia kiza au mikosi pia. Atakusababishia matatizo mbeleni, kuwa naye makini. Magonjwa kama macho kuwasha leo yatakusumbua. Manukato ni al-ud, rangi ya bahati ni kijivu, mafusho ni ubanijawi. Tuangazie nyota ya mshale. Ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Anza kujipanga ili kutekeleza mipango yako leo. Hupaswi kujiuliza sana, unatakiwa kufanya utekelezaji wa mipango yako. Leo utapokea mgeni usiyemjua, atakupa msaada katika hiyo mipango yako, na kuna safari itatokea hivi karibuni. Usiwe na wasiwasi, nenda hiyo safari. Tuangazie katika mapenzi. Ukikutana na kiongozi wa dini leo kwa namna usiyoitarajia na usiyemjua, ujue kuna jambo lako zuri linaenda kukamilika katika upande wako wa mapenzi, mvuto na mahusiano ya jamii. Magonjwa kama maumivu ya viungo na mchoko leo yatakusumbua. Manukato ni mirahi, rangi ya bahati ni kijani, mafusho ni kwisti au kwa jina lingine ni kusti. Tuangazie nyota ya mbuzi. Ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 20. Siku ya leo ni nzuri na utapata kile ulichokihitaji, kwa maana mambo yako yamekaa sawa. Tumia muda mwingi kufikiria utafanya nini kutokana na ongezeko la kipato chako, na upatikanaji wa kazi utakuwa mwepesi. Inatakiwa kuwa makini kwenye matumizi ili upate heshima yako. Tuangazie katika mapenzi. Epuka migogoro na maamuzi yasiyo ya haki. Weka misisitizo kwenye busara, la sivyo utaharibu leo. Magonjwa kama maumivu ya mgongo na kiuno yatakusumbua leo. Manukato ni rozi, rangi ya bahati ni pinki, mafusho ni kachir. Tuangazie nyota ya ndoo. Ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Siku ya leo ya kupasa kuwa pamoja na jamaa zako, kuna jambo zuri litawakutanisha, na tumieni nafasi hii kuwekana sawa kwenye mambo mliokwazana, mkishirikiana mtatoboa. Tuangazie katika mapenzi. Tembeleaneni na mpike chakula mle pamoja, na kama basi yuko mbali, fanya mpango wa kuwasiliana naye. Magonjwa leo utasumbuliwa na miguu. Manukato ni jasmine, rangi ya bahati ni brown, mafusho ni ubani mushtak. Tuangazie nyota ya samaki. Ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Unahitajika kukaa kikao na wazee katika siku ya leo na kuwasikiliza ushauri wao ili kumaliza utata uliojitokeza kazini kwako. Kazini bado kuna fitna na mambo ya uchawi yaliyojitokeza kati yako na wenzio. Chanzo ni kutumia busara ili kumaliza jambo hili kipindi hiki. Tuangazie katika mapenzi. Uaminifu ndio silaha kwenye mahusiano, na tabia yako, ukweli, uwazi na usawa utakuvutia bahati zaidi. Magonjwa leo yatakusumbua ni homa za kawaida. Manukato ni lavenda, rangi ya bahati ni nyeusi, mafusho ni uvumba. Huu ndio utabiri wa nyota zenu leo siku ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Basi usikose kunisubscribe, kulike na kucomment. Mimi sina la ziada, niwatakie usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Kwaherini na bye bye.